Omar anataka kumwoa Queen. Queen huyu unayemfahamu mimi. Maana Queen jamani, Queen hajatulia. Queen ana tamaa huyo. Labda kama kashabadilika hatuwezi jua. Lakini maana Queen alitaka kumpokonya Kazola wangu. Sema Kazola akawa amesimama imara. Hebu ifikiria, mtu akaamua hadi kwenda kufanya kazi kwenye ofisi ya mume wangu ili aweze kumchukua tu Kazola. Siwezi kusahau hata siku moja jamani. Na alivyokuwa ananichonganisha nimchukie Kazola, na yakumbuka yote hayo. Na wala sio mwingine ni Queen. Yaani ile familia sio mama sio mtoto. Kwanza wanaishi kisela, hawamjui hata Mungu jamani. Mwenyezi Mungu wasaidie. Kama bado hawajabadilika basi wabadilishe. Maana Omar wa watu anajichanga mwenyewe na familia yake, alafu ajiangukie pua? Hapana, wasaidie Mwenyezi. Na mamake Queen alivyomtata. Tangu tunakuwa tunaiona ile familia hivi, kwanza haina heshima, hawana aibu. Mwenyezi Mungu, kama bado hawajabadilika wabadilishe jamani. Omar wa watu ni kijana mtulivu, ni kijana ambaye hana maneno na mtu, ni kijana anayejichanga ili aweze kufunga ndoa yake. Halafu ndo hivyo? Hapana. Wasaidie Mwenyezi Mungu kama bado hawajabadilika, maana nisiongee sana.
Ndugu yangu, mimi kuna jambo moja. Jambo hili limenitatiza sana. Mke wangu Mama Kazola anahitaji talaka, anahitaji aniache mwenyewe. Kwa kweli nimesononeka sana. Najiuliza nitaishije kwa umri huu sasa akisema aniache, na nitaonekanaje katika jamii? Hilo ndo jambo liloniuma sana. Nikasema walau nije nikuone, tupeane mawazo, nishauri au nisaidie kabisa ikiwezekana. Rafiki yangu, wacha nikwambie kitu usichokijua. Yaani kwa umri wa Mama Kazola, kwa umri wa mke wako, mashavu yamechuma kunde, haina haja hata kwanza kumsikitikia, isipokuwa wewe ndio uanze kufurahi kwamba umeanza kupunguza mizigo sio ya lazima katika maisha yako. Hebu fikiria hivi, mwanamke huyo wala sio hata mwanamke yule, ni kibibi. Unaanzaje kuwaza kwanza? Kwanza wewe kwa hadhi yako, kwa umri wako, kwa pesa ulizonazo na mwanao, ilitakiwa uwe na mtoto mbichi, uwe na mwanamke mtoto wa kukubeba, kukuogesha, kukufanyia kila kitu ambacho Mama Kazola hawezi kukufanyia. Hebu angalia, unaanza kuwaza kung'ang'ana na huyo kibibi, mashavu hata hayaeleweki, meno mdomoni yameisha. Wa nini sasa? Wewe sikiliza, hapa kuna kitu ambacho inabidi ukifanye kikupe faida, eh? Kitu gani hicho sasa, eh? Kwa kuwa Mama Kazola anaomba talaka, wewe mkubalie, tena mkubalie vizuri kabisa, ila umpe sharti moja tu: hatakiwi kugusa pesa, mali, nyumba, kila kitu mlichonacho wewe na yeye, hata kama mlitafuta wenyewe, hata kama mlinunuliwa na Kazola, asiguse chochote. Kwa hiyo wewe utakuwa na fursa ya kuanza kuuza hivyo vitu. Yaani nimekaa nikazunguka, nimegundua kuna biashara nyingi sana nzuri. Kwanza kuna biashara ya kupeleka samaki nje ya nchi, tunaenda kuuza tunapata pesa. Lakini pili, kuna eneo moja linaitwa Geita. Hilo eneo ni maarufu sana kwa uchimbaji wa madini, hasa madini ya dhahabu. Tunaweza tukaenda tukawekeza, tukachimba, tukapata pesa nyingi zaidi na tukawa matajiri. Mimi nadhani hiyo ni fursa sasa kumwambia kwamba kama anaomba talaka aende mazima kabisa, lakini mali zako aziache kama zilivyo, achana naye, eh?
Shosti, kwa sasa umeanza kuwaka waka jamani, angalia, yaani umependeza, haina mfano shosti yangu. Mambo si ndio hayo jamani, yaani ukiwa kwa mbali unaweza ukasema ni mdogo wake na malaika. Hakika shoga yangu, yani sitoki kukuangalia jamani, umependeza sana, yaani hakuna mfano. Wewe ndo mama la mama.
Kwa hapa mjini wewe ndio unayeongoza. Hebu ona nguo za gharama. Kila kitu umetupia cha gharama jamani. Umependeza sana shosti yangu. Mambo ndiyo hayo. Achana na hao wanonko wanonko. Wanakushauri pumba. Shoga yangu. Nashindwa hata niseme nini. Jamani, mimi nakupa 100%, 200, 300, 400, 500. Asilimia zote nimekupatia we shoga yangu. Jamani, nimependeza sana. Na bado watakubali tu. Mimi ndiyo Ana. Hakuna mwingine. Kwa sasa nataka nifanye booking ya ndege. Niende zangu Dubai. Nataka nikafanye mambo yangu. Nikanunue nguo za uhakika, vitu vya uhakika. Yaani nikirudi niwe trending mtandaoni. Wale wambea wambea wote. Yaani mimi ndo niwe trending kwenye midomo za watu wale wambea, washankunanku wote. Yaani hapa bado ndo mwanzo tu shoga yangu. Mimi ndo niwe sugar mami, the boss lady, vyote hivyo ni mimi.
Diana, vipi? Kuna tatizo?
Sio tatizo, ni matatizo mengi tu Katunzi. Yaani kwa sasa umebadilika sana Katunzi. Kwanza unaye kutoka kazini, halafu unachelewa kufika nyumbani. Huwa najiuliza unakuwa wapi? Huwa unawahi wapi? Kwa nini kazi kwa sasa hata hauiheshimu? Katunzi, unaweza ukaniambia juzi ulikuwa wapi? Ulivyotoka kazini ulienda wapi? Jana ulivyotoka kazini ulienda wapi? Na leo ulivyotoka kazini mapema ulienda wapi? Nataka majibu yangu matatu tu Katunzi. Hakika ukinijibu matatu, nitajaribu kukuamini na nitatoa dukuduku langu la moyo. Katunzi, huwa nikikuuliza haunipi majibu sahihi. Nahitaji leo nijibu. Usinidanganye Katunzi. Nataka majibu yangu matatu. Haya, niambie kabla ya kitu chochote kile. Nataka tu majibu yangu matatu tu.
Diana. Kwa hiyo Diana umeamua kuanzisha tena matatizo yaliyokuwa yameshatoka mwanzo. Lakini Diana, nataka nikukumbushe tu, kama ukitengeneza mwanya wa kuwaruhusu watu wabaya waingie katikati, basi elewa kwamba Diana, utakuwa unalivunja penzi lako kwa mikono yako wewe mwenyewe, na utakuwa unafanya kitu ambacho ni kibaya sana, utakuwa unafanya kitu ambacho ni very risky kwenye love. Diana, nishakwambiaga kwamba mimi ni mpenzi sana wa pool table. Kuna wakati natoka kazini, kichwa kimejaa mawazo, kichwa ni kizito, naamua niende nika refresh mind, naenda na kunywa maziwa, nacheza pool table walau game mbili, game tatu, basi nakuja nyumbani. Leo kumekuwa kuna tatizo, basi kama utaji niwe nacheza pool table, nisiende kunywa maziwa, basi niwe nakuja tu nyumbani moja kwa moja. Basi niambie, basi niambie.
Aha, sawa. Unatoka kazini kichwa kimejaa mawazo. Unatoka kazini kichwa kimejaa mawazo. Unaamua kwenda kunywa maziwa na kwenda kucheza pool table. Sawa, nimekubali. Haya, naomba uniambie, mdogo wake Juliet, una mahusiano gani? Mna mipango gani? Mumepanga nini? Nataka unijibu. Nahitaji jibu langu Katunzi.
Ah, Juliet, mdogo wake Juliet. Na maana kwani mdogo wake Juliet kwani amesema nini?
Nahitaji majibu ya haya maswali. Uniambie, ikifika jioni huwa unaenda wapi? Haya maswali ukitoka kazini unaenda wapi, achana nayo. Nataka unijibu. Ikifika jioni huwa unaenda wapi? Juliet ni nani? Nataka unielezee kuhusu Juliet. Halafu na kingine, hizo simu unazokuwa unaongea nazo kila mara, ukimwona mtu unabadilisha maongezi uliokuwa unaongea, unakuwa mkali, yani una change hadi sura. Hizo simu hizo nataka uniambie, huwa unaongea na nani? Ukimwona mtu unashtuka, unakasirika, unakuwa mkali kwake uliyemwona. Vyote hivyo nahitaji majibu Katunzi. Na kwa nini uwe na simu za siri?
Katunzi, nahitaji majibu yangu. La sivyo hakuna penzi hapa, hakuna ndoa. Sijui tumeelewana Katunzi? Nakwambia hivi, la sivyo hakuna penzi, hakuna ndoa. Katunzi, nahitaji majibu yangu. Nakupa homework. Naenda kazini. Nikirudi jioni na nikute majibu yangu yote niliyokuuliza.
Baba Chiku, mimi nimeleta hapa swala la Queen. Nilikuwa naomba tulifanyie kazi na tulishughulikie hili swala. Tufanye kana kwamba sisi ni wazazi wake. Unajua Queen unaweza ukasema tu kama ana mzazi, maana ule mzazi wake ni basi tu, yaani tuseme tu ana mzazi tu, ashumu hivyo. Tulishughulikie ile swala lake, ili swala zuri la kufunga ndoa likamilike, basi na yeye asijihisi mpweke. Eti Baba Chiku, maana hata ile kazi yetu inaenda vizuri, inatulipa vizuri kwa kweli. Yaani mambo yanaenda vizuri. Kwani kwa naomba na hili swala tulishughulikie, asijihisi mpweke, ili swala liishe. Au unasemaje mume wangu? Eti Baba Chiku.
Mama Chiku, kwa kweli mimi niseme tu ukweli, kama jambo umekaa ukalichunguza ukaliona kwamba ni zuri, halina ubaya ndani yake, mimi ni nani hasa hadi nipinge? Naamini kabisa Mama Chiku, wewe ni mwanamke bora katika maisha yangu na hujawahi kufanya maamuzi ambayo ya kugharimu na kuleta hasara katika maisha yetu. Kwa kweli juu ya Queen mimi sina kipingamizi. Kama wewe umeliona linafaa, kuanzia leo, kuanzia sasa, tuanze kuchukua hatua zinazowezekana kumsaidia huyu mtoto. Kwa sasa Queen ameshakuwa familia yetu kabisa. Tunaishi naye na tunashirikiana naye kwa mambo mbalimbali. Hatuwezi kumwacha kwenye jambo jema kama hili. Na mimi nakuunga mkono. Niko pamoja na wewe Mama Chiku. Yaani, watu lianzishe tu, tumpe company.
Asante sana Baba Chiku. Kwanza nimefurahi sana kuona unashirikiana na mimi. Tunasafiri pamoja. Tunafanya letu moja. Nikwambie kitu Baba Chiku, hakika tukishirikiana tutafika mbali sana. Unajua, ili mafanikio yaje kwa haraka, inatakiwa amani na upendo kwenye nyumba vizidi. Hakika tukifanya hivyo tu mume wangu, tutafika mbali sana, tutafanikiwa sana mume wangu. Ya ndio umejua kunifurahisha jamani. Sasa hapa inatakiwa tumpigie kwanza mchumba wake, tujue amefikia wapi, ili tuangalie pale pana mapungufu, tuweze kurekebisha ili hili swala liweze kuisha. Hakika nimefurahi sana Baba Chiku.
Nilikuwa nafikiria kitu, niende kwa Mama Chiku nikawaombe na Mzee Raban waweze kutusimamia ndoa yetu, lakini pia sio ndoa tu, na vitu vingine vyote vinavyotuhusu sisi. Kwa mfano tulikuwa tuna shida, labda kuna mgogoro wa hapa na pale, hao ndio washauri wetu wakuu. Unajua wale ni watu wazima, wanafahamu vitu vingi sana. Alafu isitoshe mimi naona wale wako vizuri na wana mawazo chanya. Sasa sijajua wewe lakini unafikiriaje, lakini mimi naona hii itakuwa sahihi. Kwa sababu Mama Chiku na Mzee Raban ni watu wazuri sana, ni watu wema sana. Mimi na uhakika tukishirikiana nao hata sisi tutafika mbali kama walivyofika mbali. Au mchumba wangu unasemaje?
Sawa. Mimi naona kama hilo jambo liko sawa kabisa, na naona kama umewaza kwa marefu na mapana sana kuwaomba watu hawa na kufikiria kwenda kuwataka ushauri na kuwaona wanaweza wakafaa kusimamia mambo yetu. Lakini habari njema ni kwamba mimi pia wakati nimefanya mazungumzo na Sofia, nimeongea na Sofia kwa kipindi kirefu sana. Unajua, sijawahi kupata mtu ambaye ananisikiliza vizuri na ana nafasi ya maisha na pesa kama Sofia. Kwa kweli Sofia ni mwanamke wa ajabu kabisa. Ana pesa lakini hana majivuno hata kidogo.
Hebu angalia, nimemwelezea shida yangu kwamba nahitaji kuoa. Ameahidi kwamba yuko tayari kunisaidia na kunisimamia kwa mambo madogo madogo.
Jamani, ashukuriwe Mwenyezi Mungu kama kweli ndio imekuwa hivyo. Sofia ameahidi atashirikiana na sisi. Nimefurahi sana jamani. Naomba nije nikutane na Sofia, nataka niongee naye na mazungumzo naye marefu sana, nataka niongee naye yaani kabla ya ndoa, natamani sana nikutane na Sofia. Yaani nimefurahi sana jamani. Sofia ndo amesema hivyo jamani. Ama kweli Mwenyezi Mungu mkubwa. Mchumba wangu, mimi naamini tukimtegemea Mwenyezi Mungu hakuna kitu chochote kile kinachoweza kushindikana mbele yake. Hakika Mungu ni mkubwa. Nimefurahi sana jamani kusikia hivyo. Ewe.
Mama huyo anaonekana amejinyonga kwa kamba. Sijajua shida ni nini, lakini kuna ujumbe ambao ameuacha ambao alikuwa ameshikilia mkononi. Nadhani ni vyema sasa, cha kwanza tuangalie ni mwenyeji wa maeneo yapi. Pili, tutafute familia yake. Tukishaipata familia yake, itakuwa ni rahisi sana kuweza kumtambua na kujua chanzo cha kujinyonga. Lakini pia tuanze kufanya upelelezi, tubaini kwamba ni kitu gani hasa kilichosababisha yeye kufanya yote haya. Kama unavyojua kwamba jukumu letu sisi maaskari ni kuhakikisha usalama na kubaini chanzo, uovu na kila kinachotokea katika jamii inayotuzunguka. Sisi tunaelewana vizuri?
Mkuu, mimi baada ya kuwa nimepekuapekua mwanzo, nilimkuta na kitambulisho cha NIDA, kitambulisho ambacho kilikuwa kina majina yake yote kamili, tarehe ya kuzaliwa, mwezi na mwaka. Anaitwa Jamila Jafet, amezaliwa mwaka 1981. Bila shaka makazi yake nimekwisha kuyatambua pia, ila sina uhakika kwamba makazi aliyoandikisha kwenye kitambulisho cha NIDA ndo alikuwa akiishi kwa sasa. Ila baada ya kupata jina lake tutaongea na waandishi wa habari. Itakuwa ni rahisi sana watu wanaomfahamu kufika, kujua na kutuelezea kila kitu. Lakini tutapata wasaa wa kuanza kufanya uchunguzi na kupeleleza kipi kilichomfanya ajitie kitanzi na ajinyonge katika mazingira haya ya msitu.
Basi sawa, mpigie daktari upesi. Mpigie daktari wa mkoa aje tuanze uchunguzi mara moja. Fanya haraka.
Asante sana. Nilikuwa na shida na madamu. Sijui kama nitampata, maana nilikuwa na maongezi na yeye, maongezi binafsi, lakini maongezi ambayo siwezi nikaacha maelezo sehemu yoyote ile isipokuwa kuonana na yeye. Sasa kama hautojali, unaweza ukanipa namba yake ya simu nikampigia tukakutana wapi, ama nikaja baada akiwa amefika hapo ofisini. Na shida na yeye ya muhimu sana.
Kwa sasa hapana, maana ana ratiba ya kuja hapa, lakini anakuja kufanya vitu maalum ambavyo hataruhusiwa kuonana na mtu yoyote yule isipokuwa mimi. Labda nikuombe kama utaweza, njoo kesho mchana, muda wa saa 6 au saa 6:30, muda wa lunch atakuwa na muda wa kutosha. Kwa kama una shida naye, wajitahidi kesho njoo, hiyo mchana utafika hapa, nitakupa maelekezo yote. Lakini kwa leo haitawezekana. Sijui umenielewa?
Sawa, nashukuru sana binti. Mimi nitakuja hiyo kesho saa 6 kamili. Hata kama itakuwa saa 6:30 mimi nitamsubiria hiyo nusu saa. Mwambie tu kwamba asisahau, lakini mimi kesho lazima nije pia. Aha, nikishaipata namba ya huyu mama ama nikionana naye huyu madamu aliyempa jeuri Katunzi, itakuwa ni vizuri sana nianze kujipendekeza. Nikishamwambia mambo anayofanya Katunzi, lazima ataniamini mimi.
Atahakikisha kwamba anakuwa karibu na mimi. Nitafute hii nafasi. Hii nafasi Katunzi ameipata, ameichezea. Mimi siwezi kukubali, siwezi kukubali. Nataka nimchomeshe, maana Katunzi mwenyewe ni mtata sana. Alishawahi kunifanyaga tukio, sema ni vile amesahau. Kwa hiyo na mimi nataka niipate hii namba ya madam au naonane na madam, nihakikisha naanza kumwambia kidogo kidogo mambo anayofanya Katunzi kwa siri. Alafu madam na hakika ataniamini mimi, ataniamini mimi, nitakuwa karibu na yeye, nitapata vingi zaidi. Lazima nifanye hivyo. Nasema lazima nionane na madam, lazima nimesema, yaani kesho sio mbali, sio mbali kesho.
Mwanangu, najua jamii itanishangaa sana, lakini acheni nishangae tu, maana hata nikiumizwa, nikinyanyaswa, hakuna wa kunisaidia isipokuwa wao ndo wa kwanza kunisimanga, kunisema vibaya, kunisengenya huko. Mi mwanangu hata sijali, mi najali maisha yangu. Japo mwanangu, najua kabisa uamuzi huu nimekukwaza na nitakufanya akili yako iyumbe, lakini naomba unisamehe sana mwanangu. Sina namna, nakupenda sana mwanangu, nakuheshimu, lakini mimi sina namna mwanangu. Acha tu iwe hivyo. Lakini Kazola mwanangu, naomba unisamehe sana kipenzi changu. Nakupenda sana Kazola, nakupenda, lakini sina namna.
Mama yangu kipenzi, kipenzi cha moyo wangu, wala hata hupaswi kuniomba msamaha mara mbili mbili kiasi hicho. Amini kwamba uamuzi ulioufanya uko sahihi. Mama, mimi nipo kwa ajili yako na kuunga mkono, niko pamoja na wewe. Sijali watu watasema nini. Hakika mama, huwezi kuwaridhisha watu kwa kila kitu. Mama, jiamini, ishi maisha yako, mwamini Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Wala jambo la talaka sio jambo la fedheha, sio jambo geni, ni jambo ambalo linatolewa na kuombwa kwa sababu maalum. Nakupenda sana mama, na naheshimu maamuzi yako, niko pamoja na wewe.
Asante mwanangu, nakupenda pia, nakupenda sana mwanangu Kazola.
Kila ninapokutazama, ninapokuwa na wewe, naona urembo wako unazidi kupendeza zaidi, unazidi kunivutia zaidi. Hakika Mwenyezi Mungu alikuweka kwa sababu maalum, na sababu yenyewe Mwenyezi Mungu alikuweka ili uje kuwa furaha ya moyo wangu, furaha ya maisha yangu. Angel wangu, nakupenda sana. Napenda unavyoniheshimu, napenda ambavyo unafanya kile nachokusudia kukifanya. Hakika Mwenyezi Mungu atujalie safari yetu ya maisha ilivyoanza kwa ugumu, ila tuimalizie kwa wepesi. Na Mwenyezi Mungu atujalie tusibweteke, tusiwe na kiburi kwa mafanikio tutakayoyapata. Mke wangu kipenzi, hakika mali za dunia ni mapito tu, sisi tufanye tukaishi vibaya na watu.
Ni kweli kabisa mme wangu Nshumile, nakumbuka nilivyokuwa nikifanya kazi kwa watu, nikinyanyaswa na mama mwenye nyumba. Yaani mimi nimepitia mateso mengi sana, lakini ilikuwa kama Mungu tu. Ile siku naenda mjini ndo nikakutana na wewe, ukawa umeniomba namba, lakini mimi moyo wangu ulisema tu kimoyo moyo kwamba hapa kuna kitu kitatokea, na mimi nilikuwa nimekung'ang'ania. Kumbe kweli jamani, ona sasa mme wangu, nilikukubali wewe, ulikuwa hauna kitu chochote, lakini hebu ona sasa hivi tunaishi maisha mazuri, yaani maisha ambayo sikuwahi kufikiria hata siku moja nitayapata. Jamani mme wangu, asante sana, asante sana jamani kwa kuninusuru mimi. Nakupenda, nakupenda sana mme wangu Nshumile.
Angel wangu, angalia hiki unachokisema kwamba uliwahi kunyanyaswa wakati unafanya kazi za ndani.
Sasa hapa kuna kitu cha kuzingatia. Kumbe tunapokuwa na watu wa chini yetu, watumishi wa ndani, watumishi wa maofisini huko, watumishi wa maeneo mbalimbali ambao tunawamiliki sisi, hatupaswi kuwafanyia mambo ya unyanyasaji, hatupaswi kuwatenga. Hakika hatujui kesho yao ikoje. Iwezekana kesho yao ni bora sana kuliko hata sisi. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuishi na jamii inayotuzunguka vizuri. Tuna wajibu wa kutekeleza yale aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu. Hakika Enjo, usije ukamdharau mtu. Mimi na wewe hatukutegemea kama tungekuwa na maisha haya yenye furaha na amani na maisha mazuri. Kwa hiyo basi, tuwaangalie walio chini yetu, tuwahudumie, tuwathamini, tuwajali pia, mke wangu.